We, ladies and gentlemen, listen to what Hannah Benta is saying.
Don habari ya jana asikuwe hajapitishwa na hiyo ndio atuchambe vizuri. Don, mumefikishia Don habari ya jana asikuwe hajapitishwa na hiyo ndio atuchambe vizuri. Mwambieni jana tulichanga 55,000. Mkumbusheni. Wameonya naumu ati tunachanga hapa online. Mkumbusheni jana tulichanga 55,000.
We, so guys, Hannah Benta alikuwa na baby shower ya marafiki wake akawaalika. Alafu akarudi tena akasema kwa sababu kuna watu wengi wangetaka kufika lakini they didn't manage, ataweka ingine online. So akaweka baby shower ingine online. So watu walichanga pesa mingi, lakini ni kama watu wanaumwa, watu wanamwambia oh, sijui nini. Akarudi tena akaita watu wachange sijui kitanda ya mtoto ambayo ilikuwa ni ya 50K. Akarudi tena akasema achangiwe pesa ya nini ya kwenda maternity, wakamchangia. And so hapa ni kama watu walikasirika. So kuna wenye wanasema oh, amekuwa bega, oh, sijui kwani hiyo mimba ni ya watu wa TikTok. Kuna wenye wanasema oh, wengine wanachanga na hata mama zao hawajakunywa chai, sijui bla bla bla, hata maisha yao sio mazuri na wanakuja kuchangia Hannah. So watu wamekasirika, like sijui kwa nini watu wanakuanga hivyo. So I want to read some comments for you, muone vile watu wanasema. Huyu jamaa anaitwa Don alimchamba sana na akamblock, akamwambia hata sijui ai maneno machafu yaani hayo. So comments hapa hey, ni mbaya. Kama huyu anasema chunga usipate disabled child ndio uishi kuchanga za therapy. If you are okay, give the space to the mamas who need help. I said this before you get pregnant. Be prepared. Your pregnancy is not our responsibility. Mimi nashangaa wenye wanachangia mimba na mwenyewe ako majuu. Wewe zaa chenye utazaa umbwa. Mimi hata sina shida na michango, but spirits mnapenda kwa generation yenu ndio italia, si nyinyi. Kwani mwenye alikupea hiyo mimba alikufa ama baba ya huyo mtoto alikufa? Unaongea mbaya aje? Sasa unatusi mtu juu ya kukuambia ukweli. Kwani ukipanua miguu zako fupi uliambia watu? Pia wewe style up. Mnaona vile pesa yenu inapea watu kiburi. Zangu hazioni TikTok ngo. We? Akwambia hapa comments. Hey. Haya. Comments hapa ni mbaya guys. Hey. Haya. Unachangiwa kama kiwete, si ufanye kazi. Ama tulikuwa na wewe bilikimo. We? But I think thank God M-Pesa yangu iko na tufuliza. Kila wakati iwezi saidia kila mtu unless sick people, old people, anyone with complication. But ikifika kwa normal people sijui shida yangu ni gani. I wish people would help them needy, help the helpless, blessings hutoka huko. Aka akaliruka mimba eti sio ya Poizi. Anataka achangiwe, siaitishe Samiri pesa yake. Haya. Kwani wewe utachanga hadi lini? Kwani sisi ndio tuli? Omba Mungu akufundishe kunyamaza. Mi naye sijawahi tuma hata shilingi. Ni pesa ya kuchangiwa inaleta hii kiburi yote. Changeni. Wachangi ni wajinga sana. Ya, na kuna mjinga anaishi maisha mbaya but anachanga. Ila Wakenya na bado mnaendelea kuchanga. Badala mtu atumie akili, she has a big platform afungue business, unategemea pesa ya watu. Mungu nipe hawa views please. Hannah una boss sasa, unatusi mtu na pesa na nyumba unaishi ni juu ya TikTok. Yeye hana makosa, mwenye kuchanga ndio akili punguani. Eri wewe uko na nguvu ya kumuomba msaada online. Na ingekuwa Marylinda woi, mtoto wa watu angekuwa ametusiwa. Chunga sana usizae mtoto wako na shida, ushinde unachanga kila mwaka.
Mimi naye kuchangia lazima. Lakini mimi naye siwezi changa pesa yangu kwa hizi ujinga. Akipanua nilikuwepo, nijikute kwa hizi ujinga. Mimi naye siwezi changa hata kwa madawa. Mambo ni mengi, God nisaidie nisiwahi fika hapa. Hana mnabo sasa hizi ni nini matusi sasa. Kasichana kajinga kama tu miguu twake tufupi. Wenye kuchanga hamna akili. Huyu ni mama Yesu sasa, mnachangia huyu bilikimu na kuna watu wanaumia vijijini. Haki mumelaaniwa wanaochanga. Kumbe ana pia wewe kunaongeanga mambo na hehe. Sina wivu but usipende pesa za kuchangwa na kuna watu wanahitaji msaada, wanatumia oxygen but wanaomba tu Mungu waishi. Nimeenda sina lawyer. Wajinga muendelee kuchanga. Watu ni wajinga haki. Mtu ako na kiburi hivi then mnatuma pesa zenu tena mtu anaishi maisha hamwezi afford. We mtachanga mpaka mtoto amalize campus. Utalia kuliko huyo mtoto unazaa. Sijawahi pata nguvu ya kuchangia wajinga. Akipewa mimba mlimchangia pia, wenye wanachanga chungeni kabisa. Kwani hii mimba ni ya wananchi? TikTok ikifungwa mtachangiwa wapi? Kwendeni huko mashetani nyinyi. Kwani Baba Junior angeweza kulea mtoi, lazima TikTok ndio imlee. Kwani bwana Mtaita alienda wapi guys? Wachangi chungeni kabisa, changeni kabisa. Nani amegundua hawa watu wakichangiwa following wanarudi na kiburi? Hana sasa unatusi mtu juu ya kukuambia ukweli na huyo mwingine kwani endelea kujiroga na mdomo yako huyu msichana. Imagine hii TikTok wanasaidika wako already na pesa eti nini money. Mnazaanga ndio mchangiwe. Watu wako na shida huku nje lakini wanajituma. Nyinyi ni kuombaomba tu. Hata ile story ya Scott nimesikia ilikuwa uongo. Lakini utapata kuna mumama kama mimi, ni single mom kama mimi, anaosha choo Gulf, mimi. Ametumia mamake watoto huko ushago, wameparara, wanalia gunia na wanachangia mtu ako na gari rent na more than 50K. Eti ya buy bed ya mtoto ya 50K. Mtu anawatusi then mnamchangia hiyo pesa, endeni msaidie hata street kids or send it to your parents or it can be useful to yourself. Wakuchanga si wakome, hawa wapate adabu ya kuomba left, right and center, na kuna watu wako na mashida huku nje. Kwani sisi ni Samir, tulikupea mimba, we una force watu wakuchangie. Umeanza kiburi vile ulikuwa na kiburi ukiwa na Samir ukitusi watu, tulia we, maisha ni pole pole. Wenye wanachanga pia hamna maisha, akisikia vizuri mlikuwa failures. Yes, sisi fans wana ndio tuli-insist kuchanga jamani. Kama ulisaidia kulea wangu nitachanga, ukipata mimba huko unajua venye utamlea. Ukichukua miguu juu tulikuwa tulichanga. Mko na pesa za kuharibu huku nje, changeni kabisa. Kwani watu wa mnanga watu wa home wenye Hata mtu anaishi Githurai ya ombi hivyo, but watu uchanga ni wajinga kabisa. We, hii yote ni kiburi na pesa za mchango wenyewe. Hii TikTok, Mungu tu afungue watu macho waache kutumika vibaya. Kwani hawa TikTokers after kuchangiwa ndio matusi hutoka. Hiyo kuombaomba inawaletea kiburi sana. Wenye kukuchangia ndio wajinga, hawana akili. Yo nijikute. Huyu anaweza enda kuzaa mtoto akose kurudi na yeye. Siku TikTok itakuwa banned, mimi hata 0 shillings siwezi. Badala watu wasaidie watu wako na mashida, wanasaidia watu wako sawa yawa. Hii pesa watu wanachangia hawa watu wako na maisha posi, wangeacha Mama Gift ndio wako na shida yawa. Na beshte zake si walisema amejipanga na everything. Hii ni kuexploit watu, but sasa wachangi hawawezi.
Koma, they are addicted. Mnachangia mtu anaishi mansion, mtu analipa rent over 50K. Eish. I'm sure kuna mama hana hata socks ya mtoi, but huyu anataka hadi kitanda ya mtoi. Kwani wewe ni kiwete, uishi ukiomba kama viwete vya Tanzania. Sasa celebrity akichangisha sisi tutafanya nini? Watu wa Kayole bado wanachanga, haki na venye walitusiwa. Watu wako na akili kweli, wenye wanachanga hehe. Vile mlivamia Marylinda haki this life, oh, msinishautie mimi ni mtoto wa mama. Mambo ya simuweke kando wana. Wewe changa hata ukitaka shika mimba juu ya hiyo tena uchange. Kwani ni TikTok ilikupea mimba anyway? Wenye wanachanga Mungu awabariki. Mchange hadi muuze mashamba mchange. Munichangie pia, niko na shida, sina mimba. Kwani huyu anaongea nikaa ni sisi tulimpea mimba ama ni yeye wa kwanza kuzaa. TikTok ikiisha leo huyu mtoto atalelewa ama? Huyu kuna vile ameweka watu kwa chupa. Wajinga ndio waliwao kweli. Utaishi kuchanga maisha yako yote. Ni kweli people wanachanga and they don't have beds for their kids. Na usishangawe ukizaa mtoto akiwa na hizo. Wajinga ndio uchanga na wao wanaishi ufukarani. Umeambiwa ukweli, ukiinua miguu wachangaji hawakukua. Wenye wanasapotingi ujinga zako ndio wasenge zaidi. Uogopi kutusiana na uko na mimba. TikTok ikifungwa mtalia huku juu, bila TikTok hamna maisha. Hana, unakuanga mjinga but Samir was right. Si utafute kazi ufanye. Sahi hata hafai kuongea anything za kwanza. Umbwa wewe. Shida ni watu hawapendi kuambiwa ama kuambia mtu ukweli. Subhanallah, wanaomba, wanachanga, utafikiri vilema. Wenye wanatoa ndio hawana akili, umbwa nyinyi. Wajinga ndio wanakupea team strong nisiwapate. Wewe na yeye toka online, lea mimba kwanza. Chukua half ya hizo doo, peleka children's home. Chunga hiyo spirit ya kuchanga wewe mama. Bilikimo mkora anachangishia kuliko viwete, huna aibu hata. 55K wa mtu akiwa na mimba no dream we. We, alafu kuna watu wanahitaji help hawawezi pata. Si huyu alisema ako na bwana Mtaita. Wenye kutuma shameless. The only problem is you loved at Marylinda. Imagine siku moja mwamke mpate TikTok imebaniwa, wengine mtarudia ICU, I swear. Most Kenyans are just fooled by these people. Yaani shida mnazo na mnachangia watu wana kiburi hivi. Wakuchanga changeni. Kwani wewe ndio wa kwanza kushika mimba? Juzi umekuwa na baby shower ulichangiwa na bado mnachanga na mnaishi bed sitter failure. See you be like your friends Steve, Marylinda, Rachel, Banzi, Trisha, etc. Wote at least wako na business. You have a big platform. You see to work your own business. Hujazaa bado, majukumu bado mama. Hawa watu wa oh nijikute oh sijui which. The people who are contributing are stupid and I'm not apologetic to say this. Eh? You go hustle and send money to a person who is idle, not working, living very luxurious life with your money. Mimi naye siwezi changa mimba. Hannah Benta, you are using people. It's not fair. Help the poor. Downgrade to meet your standards, pride and your begging. Wa? Kumbe watu huku mko na wivu hivyo. Jesus. It's God who gives healthy kids. Your negativity prayers hazifikii Mungu. Hannah, stop talking like this. Hii ni TikTok, bado you have not given birth. Hujui what next. Toa example kwa Scott. Hadi wakanunua kitanda ya mtoto but no, angalia what's going on. We tulia. Wakuongea aongee tu. Aya tinga. What a pretty beggars we have here in Kenya. Utazaa kiwete ingine wewe. Haya. Mnachangia ninunue wardrobe.
What does this lady do apart from tap tap in this TikTok? Sina ubaya. Si ungoja uzae kama mi, you will attract bad energy to your child. Uko na maisha yetu unachangisha. Mshasikia na bado mtachanga the entitlement. Hey, so guys, allow me to end this video here and let me know what you think about it. Bye bye.